Mwanzoni hakukuwa na yeyote ambaye alimuelewa ama alielewa ni kitu gani ambacho anataka kukifanya, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tunakuja kuelewa ni kitu gani kilichomaanishwa. Sasa hii inakuja kuleta tafsiri ya tofauti kabisa kwamba sawa, unaweza kutengeneza attention ambayo mwisho wa siku utakuja kuclear na kitu kizuri sana. Harmonize na Nusu, moja kati ya nyimbo ambayo mapokezi yake yamekuwa makubwa sana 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 sana, tofauti na matarajio ya watu wengi sana. Yaani ni tofauti kabisa na watu ambavyo walizania, na hatukujua kwamba angekuja na ishu kama hii, lakini kumbe tayari alikuwa ameshatengeneza wimbo muda mrefu na alishakuwa amesha submit, ilikuwa inasubiriwa tarehe ya kutoka tu, na rasmi ikawa imetoka na Nusu, nyimbo ambayo mwanamke amezungumzwa kiuhalisia sana humo ndani na amepewa heshima yake kubwa sana. Amekuja kutoa tafsiri halisi ya kile ambacho watu wengi tulikuwa tunatamani kukisikia kutoka kwake, lakini si hivyo tu, bali kile ambacho tulikuwa tunatamani kukielewa kutoka kwa Harmonize. Harmonize ameonyesha utofauti mkubwa sana wa namna ya kwenda na trend na namna ambavyo mtu unaweza ukatumia jina lako kwa namna nyingine tofauti, ama unaweza ukatumia jina lako kwa namna nyingine ambayo basi yeyote anayekufuatilia ama yeyote ambaye anakutazama kwa namna moja ama nyingine anaweza akajifunza kitu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kutoka kwa video yake. Mapokezi yamekuwa makubwa sana, lakini miongoni mwa watu ambao wamepokea kwa ukubwa sana wimbo huu ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson. Lakini pia Dr. Tulia amezungumza na amemshukuru kwamba ni moja kati ya kitu kikubwa alichokifanya. Lakini mwingine ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Wengi tunamfahamu kabisa. Chalamila si mtu wa maneno sana. I mean, si mtu wa kuzungumzia zungumzia sana muziki, lakini akija kukwambia kitu basi huwa anamaanisha, kwa sababu yeye mwenyewe anapenda muziki, anafanya muziki na ameshawahi kuimba kabisa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize alionyesha chat ambazo alikuwa na chat na Albert Chalamila, akasema kaka mkubwa, si unalifanyia kazi lakini ujumbe upoje? Tupo, sema tupo sawa. So ni kama ni kitu ambacho alimuonyesha kwamba analifanyia kazi lile jambo ambalo nadhani lilishakuwa limeenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu imani na nini. Sasa Chalamila Albert John akawa amemjibu kwamba hongera kwa kutoa nyimbo nzuri Harmonize. Kazi yako imekuwa ya kipekee na inavutia sana. Imenigusa kwa njia ambayo siwezi kusahau. Endelea kufanya kazi kwa bidii na ubunifu. Dunia inakusikiliza sana. Akaweka hashtag na Nusu ni nyimbo yangu pendwa mwaka 2024. Narudia. Hongera kwa kutoa nyimbo nzuri Harmonize. Kazi yako imekuwa ya kipekee na inanivutia sana. Imenigusa kwa njia ambayo siwezi kusahau. Endelea kufanya kazi kwa bidii na ubunifu. Dunia inakusikiliza sana. Na Nusu ni nyimbo yangu pendwa 2024. Hiyo ni Chalamila Albert, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye ameweka wazi hisia zake juu ya kile ambacho anakiamini, juu ya kile ambacho Harmonize amekifanya. Harmonize na yeye hakutaka kukaa kinyonge, akaja akamshukuru akasema Albert John Chalamila, Dar es Salaam Regional Commissioner, kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam says this is the best song 2024, kwa maana ya kwamba amesema huu ni wimbo bora mwaka 2024. Ni kitu ambacho kiukweli si kidogo na hatuwezi kubeza wala hatuwezi kuchukulia poa, kwa sababu ni jitihada za mtu na mpaka kufikia hapa alipofikia hatuwezi tukasema ni jambo la kawaida tu ama tunaweza tukachukulia easy, kwa sababu heshima lazima ipite, lazima mtu tumpe heshima yake na kile ambacho anakistahili. Binafsi naamini kupitia hiki ambacho Harmonize anakifanya basi unaweza kawa na funzo la watu wengi sana. Lakini wanasema kila jema lina upande wake wa pili. Vivyo hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kawa mbaya siku zote milele na milele, hapana. Vile vile pia hakuna mtu ambaye anaweza kawa na changamoto tu ya moja kwa moja ama kila mara bila kuwa na mlango wowote wa kutokea, na hakuna mtu atakayependwa na kila mtu. Ndicho kilichojitokeza, ndicho kinachoendelea na ndicho tunachokiona kwa Harmonize. Mara baada ya watu wengi kuposti kwamba wanapenda na wamefurahia kile ambacho amekifanya, imegeuka tena, wengine wameanza kusema mwenzenu alikuwa na target zake. Mwaka 2025 kuna uchaguzi, lakini pia kuna campaign. Asilimia kubwa ya watu waliopo katika madaraka sasa ni wanawake.
Na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia ni mwanamke. Sasa hii Harmonize anaitengeneza moja kwa moja kwa ajili ya target za yeye kwenda zaidi katika campaign, lakini pia kukumbukwa zaidi na serikali, kwa sababu wanaongoza mihimili karibia mikubwa ni wanawake. Rais ni mwanamke, spika wa bunge ni mwanamke, majaji kule wapo wanawake wengi kabisa, wakuu wa mikoa, mawaziri. Ni sehemu ambayo amejitengenezea mazingira salama zaidi, na huenda ikawa ni jibu pia kwa wale wengi ambao walisema jamaa amekengeuka, hasikii chochote, haambiliki na mambo kadha wa kadha. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinakuja kutupa kama ni somo sasa na funzo kwamba target ya mtu bwana, kama hujaifahamu basi si vema kumwataki mara kwa mara ama moja kwa moja. Lakini kitu kingine ambacho pia viongozi wa dini na imani tofauti tofauti hawajataka kunyamaza wala kukipuuzia, ni ukweli na uwazi kwamba Harmonize aliwaprovoke kwa maana ya ameenda kinyume na imani ambazo wao wamekuwa wakiziamini na wakizisimamia, hasa kwa upande wa ndugu zetu Waislamu walienda mbali zaidi mashekhe kwamba ikifikia hatua hata kama Mwenyezi Mungu atamchukua Harmonize basi mwili wake usiguswe, kwa sababu hayupo katika imani ya dini hiyo tena, na ameshakuwa anahesabika kama ni kafir ama ni mtu ambaye si muumini wala si muamini wa imani hiyo ya dini ya Kiislamu. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vilifikirisha sana, lakini kumbe target yake ni kuja na wimbo ambao atawa empower wanawake. Kuna nyimbo ambazo huwa zinadumu sana. Namkumbuka mwanamama Vicky Kamata alikuwa na nyimbo yake inaitwa Wanawake na Maendeleo. Can you imagine? Saizi kila mkutano, kila makusanyiko, popote utakapokuwepo wanawake, basi ile nyimbo utaisikia. Ni nyimbo ambayo kiuhalisia imekuwa na mchango chanya sana kwa wanawake, na ni nyimbo ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikimpa heshima siku hadi siku Vicky Kamata na kuendelea kumtofautisha. So vivyo hivyo tuna nyimbo ya Christian Bella na Ommy Dimpoz Mama, nayo imeenda viral sana mpaka sasa, lakini kuna Kayumba Mama, kuna ngoma ya Harmonize mwenyewe Mama. Sasa zile zote zilikuwa zinamzungumzia mama. Je, vipi yule mwanamke ambaye hajawahi kupata mtoto ama bado hajafanikiwa kupata mtoto? Harmonize akafikiria na akaja na hii masterpiece kwamba sasa kwa mwanamke yeyote ambaye amezaliwa basi anaweza kawa na nafasi kubwa, heshima kubwa na kufanikiwa zaidi ya pale alipo, kutokana na ukweli kwamba tayari yeye mwenyewe amesha admit na ameshakubali kwamba mwanamke ni kiumbe jasiri, imara na mwenye shauku kubwa ya kuhakikisha ama kufanya dunia ikawa ni sehemu nzuri zaidi ya kuishi, watu wakawa na mafanikio zaidi kwa mujibu wa mawazo yake. Sasa wewe, nini maoni yako? Unadhani ni kweli target ya Harmonize ilikuwa ni campaign ambazo saizi zinaanza, na tunafahamu kipindi cha campaign mambo yanakuwa ni mengi sana kwa namna moja ama nyingine, au kunaweza kuwa na target nyingine? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere. Kumbuka ni maoni chanya, sisi hatuamini katika kutengeneza contradictions.